Yes, sawa. Hatimaye mara baada ya muda mrefu kidogo kupita, Bi Mkubwa Bi Khadija Omar Kopa ametoa jibu kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ikiwa ni moja kati ya jibu ambalo watu wengi walikuwa wanatamani pia kufahamu. Je, Bi Mkubwa ana kipi, ana jibu gani kuhusiana na mapenzi ya wawili hawa ambao tumekuwa tukiona siku za hivi karibuni yamekuwa yakizungumzwa mengi, lakini watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua, je, Bi Mkubwa, mama mkwe, mama mzaa chema, una jibu gani kuhusiana na ndoa ya mwanao? Kwa sababu hii pia imekuwa ni kitu ambayo inatokea mara nyingi, na mara ya mwisho tunakumbuka pia watu wengi walitegemea kwamba huenda kukawa na ndoa ama kuvarishana hata pete ile time ambapo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walichanganya sana umma. Nafikiri inakumbukwa vizuri. Sasa amejibu mama mkwe baada ya kufanya interview moja na kuulizwa maswali mengi ikiwemo ndoa ya mwanae yeye pamoja na Diamond Platnumz, au vipi bwana? Sema freshi kwa kile ambacho Bi Mkubwa ametujibu. Inabidi nikupange, lakini nitatamani pia kama unaweza ukaniandikia chochote hapo chini kupitia sehemu ya maoni na ukanijuza pia lako ni lipi kwenye hiki ambacho amekijibu Bi Mkubwa mamake na Zuchu. Bwana, unaweza pia kuniandikia ujumbe hapo chini kwa kuniambia unaitizamia wapi Hot Chamber sasa hivi. Press ni moko hapo down imeandikwa comment, click then twende sawa. Nikukumbushe tu pia kwamba kama unaitizama Hot Chamber nje ya Tanzania, feel at home, unaweza kunijuza pia. Kama ni kutokea +254 Kenya, niko na wanangu kibao pia unaweza kunijuza. Kama ni kutokea UG Uganda, tunaweza kwenda sawa pia. So make sure that unanijuza pia kwa kuniambia kama unaipata Hot Chamber fresh na unaenjoy pia. Lakini nikujuze pia kama ni kutokea TZA Tanzania, Green City Mbeya, bila kusahau wanangu kutokea Rock City Mwanza, bwana, K-Town Kigoma, bila kusahau pia mitaa fulani ya nafikiri ni Lindi pamoja na Mtwara, au sio, kwa Korosho Boy kule, bila kusahau Tanga City na Dar es Salaam Tanzania. Zanzibar pia niko na wanangu kibao. Bwana Tanga, habari zenu bwana. Tanga bwana, umetuvua nguo kimtindo. Sema fresh tu, we Mwakinyo hamna noma bwana. Sawa, tuendelee kuenjoy pia na Hot Chamber, sio mbaya. Bwana, Bi Mkubwa ametusanua, na moja kati ya kitu ambayo watu wengi walikuwa wanatamani pia kuijua ni kwamba Bi Mkubwa, tupange. Si tumesikia kuna ndoa ambayo inakuja kati ya mwanao Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na imekuwa inaongelewa mara nyingi. Lakini je, vipi pia kuhusiana na mahusiano ya mwanao pamoja na Chibu? Bana, Bi Mkubwa kama unavyofahamu ndio maana anaitwa Malkia wa Mipasho. Yaani ushai kupashwa kweli. So hiyo ndio kitu ambayo ameifanya mamake mzazi na Zuhura, mtoto wake na Bi Khadija. Bi Khadija bwana anasema hapa hakuna ndoa wala ndoano. Yaani mwisho wa siku alichojibu ni kwamba pale in short hakuna muoaji. Sijui unaelewa. Chibu wewe. Bana, kwa alichokijibu Bi Mkubwa ni kama hafurahishwi kabisa na mahusiano ya mwanae Zuchu pamoja na Chibu, na amejibu pia kwamba kwa kweli pale hakuna ndoa wala ndoano. Yaani kwa mtu mwenye akili zake timamu utaelewa tu kwamba pale hakuna ndoa wala ndoano. So hiki ndiyo kitu ambayo ameweza kutupanga, lakini pia nimegundua kwamba yeye mpaka sasa hivi anaamini tu kwamba yule ni mtu na bosi wake, na nafikiri watu wengi walijua pia ama walitegemea kuona anajibu hata kwamba maybe Mwenyezi Mungu akijalia huenda ikatokea ndoa, kwa sababu mara mwisho mimi nakumbuka alitupanga kwamba Diamond Platnumz ni kijana, Zuchu ni kijana, so lolote linaweza kutokea, it's not a big deal, au vipi bwana? Lakini amefunguka kwa mara ya kwanza kwamba pale hakuna ndoa wala kitu gani. Kwa maana hiyo pale bwana muoaji hakuna. Hivi Chibu, kwa nini uoi brother? Afu kwenye ngoma yako kuna verse moja umejisifia mre kwamba ulijiuliza kwa nini hauoi na baadaye ukagundua kwamba wewe ni bingwa wa kuchiti, au hiyo ndiyo sababu kubwa? Sio kesi bwana, hakuna noma kabisa. Unadhani labda kitu gani ambayo itakuwa inamkata steam kinoma noma Bi Mkubwa ni kwenye mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwamba sometime huenda Bi Mkubwa hata anajuta kwa nini mwanae amekuwa signed under WCB. Ila hakuna kitu nitakuja kufurahi kwa upande wangu kama siku nitakuja kugundua huu ulikuwa mchongo, mambo ya kibiashara tu, hawajai kuwa na mahusiano au vipi bwana, kwa sababu Tuende mbele turudi nyuma bwana, au tuende mbele huko huko tupotelee moja kwa moja.
Moja kati ya kitu ambayo mi huwa naipenda kwenye maisha yangu. Sasa huyu ni mimi sasa. Bwana, ukininanga ninange mimi. Hapa ni mimi. Mahusiano ya boss pamoja na mfanyakazi huwa yana picha fulani hivi ambayo kiukweli inakuwaga sound. Na ukizingatia pia Chibu Zuhura ni mtoto wa kike wa kwanza kutokea nje ya familia yake kusainiwa ndani ya WCB. So watu wanajiuliza pia anaweza akaongeza pisi nyingine alafu ikawa majanga tena akaishi nayo, unajua zile. Mapema sana brother kufanya hili tukio, sijui unanielewa mtazamaji. Sema fresh, mimi kupitia hii story nimejikuta na enjoy kinoma noma. Hivi ndivyo alivyotujuza Bi Khadija. No, yani hakuna muoaji pale na hakuna ndoa wala ndoana. So endelea kuitizama Hot Chamber kutokea popote ambapo una enjoy saa hii hapa. Unaweza kuniandikia maoni hapo chini kama nilivyokujuza, na mimi pia nikayafanyia kazi. Niite Samba, ite Hot Chamber. See you next time mwanangu, popote ambapo unaitizama hii hapa ni Chamarawana. Nimekupanga press ya kuniandikia maoni inaitwaga comment, click hapo down, zeni kazi ni wako, nitapita na maoni yako au vipi vipi bwana. Hadi wakati mwingine, saa hii hapa mimi na sign out.